Kupitia mtumwa wako ameenda kusimama sasa. Mimina mafuta mabichi Yesu, yatumiminikie sisi Bwana, ili tuweze kusikia vyema. Zungumza na kila fahamu ya kila mwanamke, zungumza na mioyo yetu. Yesu, chukua sasa kiti chako ukae katika moyo, ili Bwana tuweze kuchukua kile ulichotuandalia. Mungu wa neema, Mungu mkuu, kusudi lako ili litimie mchana wa leo. Sante Bwana, mtumwa wako na kuweka mikononi mwako, kwa sababu Mungu anaenda kusimama. Roho Mtakatifu auishe Mungu kinywa chake, atufundishe zaidi kupitia jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme, piga tena makofi. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kusimama mbele yenu mchana wa leo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wamama wengine bado wako kazini, watatukuta tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi alikuwa ameniambia niishie muda gani? Ila niendelee, Roho Mtakatifu atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nipate wasomaji wanaoweza kunisaidia kusoma, itakuwa ni jambo jema. Tuanze na kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 10. Tapendeza nikipata wasomaji wa kunisaidia kusoma. Maiki ama utasoma tu peke yake bila maiki? Tapendeza ukipata maiki.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Mstari wa 15. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Mstari wa 17. Ikawa
16 naishia 16. Yesu asifiwe.
Kanuni tulishazoea kujitambulisha, lakini nimeshafanya makosa maana nimesimama tu mara moja na kuanza. Majina yangu naitwa Julias Mbaraka, natoka Sirari mpakani. Namshukuru Mungu kuja kwenye kongamano la kina mama mahali hapa. Naamini kwamba tutakuwa pamoja kwa muda huu ambao atakaosimama kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo nataka kuzungumza mwanamke na huduma. Mwanamke na huduma ndio nataka kuzungumzia. Huyu mwanamke wa Sarepta anaokota kuni mbili. Baada ya kuokota kuni mbili, aende akapike chakula, angojee kufa. Mtu anayeokota anakuwa amekata matumaini, yaani tumaini lake limekwisha, anafikiria kwamba nini kitafuatia. Anaokota kuni mbili, aende kuandaa chakula na mtoto wake wale chakula, wangojee kufa, maana chakula hakipo. Alipokuwa katika zoezi la kuokota kuni, mtumishi wa Mungu Eliya anatokea, anamwambia mama, samahani, naomba angalau uniandalie kamkate nile chakula. Huyu mama ana mawazo ya kuokota kuni angoje kufa, lakini sasa anapewa mzigo mwingine kwamba naomba unitengenezee kamkate nile chakula. Huyu mama akasema, kama Bwana aishivyo, hapa nimebaki na mafuta kidogo, hapa nimebaki na unga kidogo, na ninaokota kuni ningojee kufa. Akamwambia mama, kama Mungu aishivyo, niandalie chakula kwanza nini. Mama akawa mnyenyekevu na mtii. Alipoonyesha unyenyekevu na utii, akasema basi ngoja niandae chakula kwa mtumishi wa Bwana. Akaanza kuandaa chakula kwa mtumishi wa Bwana. Biblia inasema muujiza uliotokea ni ile kikapu cha unga au chombo cha unga, kuona anachota unga hauishi, anachota mafuta hayaishi, anapika chakula wanakula hawafi. Akajua hakika huyu mtu si mtu wa kawaida. Yaani mwanamke na mwanamke popote alipo lazima ajue kwamba mwanamke ana huduma. Hata ungelikuwa haujiwezi, hata ungekuwa ni maskini, hata ungekuwa hauna kitu, lazima ujue kwamba kuna kitu Mungu amewekesha kwako. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka. Wengine wanasema, yaani mama, mimi ni maskini. Haujawahi ona maskini? Wako watu wanaitwa maskini, lakini wewe si maskini. Tangu siku ulipookoka lile vazi la maskini ulilivuliwa. Tangu siku ulipokata shauri ukaokoka, siku hiyo vazi la umaskini uliagana nalo kwa heri. Wewe si mtu maskini. Ila siku za leo tumebaki na watu wanaitwa wachoyo, watu bahili, watu bahili, wachoyo. Wanasema mimi sina. Yaani mimi nasemaga hivi ya bajeti eti watu wapo waliosoma, anakaa eti mwisho wa mwezi amepokea, anapiga bajeti mpaka tarehe 30. Nitapokea mshahara tarehe ngapi? Ana maharage, karanga, si vitu gani, mafuta nini. Tulioko huko napiga bajeti kabisa. Nenda kwenye miji wanaopiga bajeti hiyo, uwaone maisha yao walivyo, utayaona maisha yao. Maisha yao ni duni, maisha yao ni shida, maisha yao hayana mpango. Lakini watu wanaoishi kwenye bajeti ya Mungu mwenyewe, Mungu ndio mpanga bajeti, utaona maisha yao yanawiri. Yaani anapanga bajeti mpaka kuja kanisani, anasema kanisani tatoa shilingi 100, kanisani tatoa 1000 au 500, hivi hivi. Lakini akienda saluni hapigi bajeti. Akienda kununua nguo hapigi bajeti. Akienda kupanda gari hapigi bajeti. Lakini kanisani Mungu anapigiwa Mungu anastahili 100, kiongezeka sana labda 500, labda niongeze 1000. Mungu alinitendea muujiza sana. Yaani anapangia Mungu bajeti. Huyu Mungu aliyekuokoa wapendwa, huyu ndio Mungu anayetakiwa upige hatua, umtumikie kwa moyo mkunjufu, moyo wa kupenda, moyo wa hiari, ujimwage kwake, ujue kwamba huyu ni Mungu asiye wa kawaida na miungu mingine. Haleluya. Uangalie pale kitabu cha Luka sura ya 8. Luka sura ile ya 8. Tuone wanawake kadha wa kadha walipokuwa wakimtumikia Bwana Yesu. Sura ya 8 na mstari wa 2 mpaka wa 3.
Anasema, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Ndiyo. Hawa wana mali zetu tutamhudumia Bwana Yesu. Walipogundua kwamba mapepo yametoka, sasa tumepona. Sasa fedha yetu itaenda wapi? Lazima tufanye kazi, tumhudumie Bwana Yesu. Wanawake hao wakawa wakizunguka na Yesu, wanafanya kazi, wanamhudumia, wanamhudumia, wanampa chakula na nini. Kazi ikawa nyepesi kwa Yesu. Wanawake wakajitolea. Wako watu wengine wanasema sisi kuhubiri hatutaenda kuhubiri, kufungua makanisa hatutafungua makanisa, kwenda uinjilisti hatutakwenda, lakini mfuko wetu utaenda, tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi zamani, siku za nyuma za zamani za zamani, nilikuwa ninajua kwamba wazungu wote ni matajiri. Yaani nilikuwa ninajua kwamba wazungu wote wanaitwa wazungu ni matajiri. Wewe ulikuwa unafikirije? Labda na wewe ulifikiri kama mimi. Yaani mimi niliwaza kwamba wazungu wowote ni matajiri, kumbe kuna wazungu masikini. Yaani masikini, yaani hata ukimwona unamhurumia. Unawakuta wazungu wengine hata machacha yamepasua miguu. Hii kwanza nifikie, mzungu kweli anaweza kapasua machacha. Machacha kabisa, miguu ipasuke, miguu yake ipasuke mzungu. Kumbe kuna maskini, ila wanakuwa na malengo ya kufanya kazi. Wao kitu kinachoitwa utoaji walishafaulu hata mpagani. Yaani akishaona huduma yako ni hii na hii na hii, anaona kwamba hawezi kukaa mbali na wewe, atakusupport, atakusaidia ili afanye kile unachotaka wewe ufanye. Sisi Waafrika anasema ukionekana na ubiri unafanya kazi ya Mungu, wanasema utajibu mwenyewe, wewe pambana na maisha yako. Pambana tu. Mimi huo wito ni wako, lakini mzungu anaunga mkono, hata hela kidogo anaunga mkono. Kwa nini Mungu asimbariki? Mzungu kapasuka machacha, ana shida, lakini ana malengo ya kuja kuona mlima Kilimanjaro. Anaanza kudunduliza tangu miaka 10 iliyopita, anadundulizana kwenye kakopo, anaweka, nataka niende Afrika, niende Tanzania, nikaone mlima Kilimanjaro. Wewe uliopo hapa Tanzania, hata mlima Kilimanjaro hujawahi kuona. Yeye anadunduliza tu, anaweka kwenye kakopo, anamuona rafiki yake anasema, mama fulani, nina mpango wa kwenda Afrika nikaone mlima Kilimanjaro. Eti kuna mlima mrefu sana Afrika, nataka mimi nikauone huo mlima. Mimi nitakusupport, nitakusaidia dola kadhaa, nitakusaidia dola kadhaa. Miaka inafika 10, mwisho wake anasema imefika nauli, itanipeleka. Akija huko anasema, mzungu, tajiri, tajiri. Kumbe ni maskini, amedunduliza hela miaka 10, miaka 15 anadunduliza ndoto yake ya kuja Afrika. Tukimwona sasa, mzungu, tena nataka tufanye hata urafiki, atujengee kanisa. Mzungu huyo akinijengea kanisa, mzungu huyo akinisaidia. Kumbe hata hana hela. Wako wenye hela na wako wasio na hela. Hata sisi wa Tanzania wako wenye hela na wako wasio na hela. Kama unavyoviona.
Watoto wanakula, wanaenda shule, wanarudi, hakuna shida. Wanawake hawa wametokwa na pepo, wakasema Bwana, tutakuhudumia, tutakuhudumia. Wengine wanaweza kuwa wameshindwa kuja kambi hii, wanasema mimi sina hela, sina hata nini. Sasa hapa Mwanza jamani, hapa Mwanza kama hii Mwanza, hebu niambie nauli ya hapa Mwanza ikizidi sana ni elfu ngapi? Hapa Mwanza nauli ikizidi ni shilingi ngapi? 10,000. Yaani sana ikizidi nauli ni 2,000. Kwenda na kurudi labda 2,000. Wewe unasema yaani Mwanza jamani mbali sana. Yaani hapa ni karibu sana. Lakini unaweza kuwa karibu wakadharau wakasema hela haipo, lakini hela ya kwenda nane nane ilikuwa. Hela ya nane nane ilikuwa. Watu walienda nane nane wakajimwaga, wakaangalia maonyesho, wakaona vya kuona, wakanunua wengine kwa macho, wakaenda navyo nyumbani, hawana chochote. Rudia ule mstari, wanawake kadha wa kadha wakiwa wanamhudumia Bwana Yesu
Kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa
walikuwa na pepo wabaya.
na
Yaani huwa wanagundua zamani hapo kidogo, shikilia, wanasahau pepo walizokuwa nazo. Huwa wanasahau ile pepo walizokuwa nazo na hela walizotumia kwa waganga. Jamani, kwa waganga watu walitumia pesa.
Amina.
Tena huwezi kupeleka ng'ombe aliyekonda kamepandisha na mabega juu, yaani mganga mwenyewe anakuja anapiga mwenyewe ng'ombe anayemtaka,
Amina.
hiyo itoke zizini. Yaani ukiona ile nini nundu yake inaanguka hivi, anza toka nje, piga na jike lake, anatafuta majani, anakaa vizuri, anatoa nje. Mganga akasema, yani anaona yule anayetengenezewa dawa anasema ndiyo Mungu wake. Anafurahia kweli kweli, anasema yani achukue anayotaka ili aniombee mji wangu uwe vizuri. Huyu Mungu aliyekutoa pepo unamuona vipi? Analingana na hela gani? Au analingana kitu gani unachoweza kumwambia Mungu nakupenda kweli, umenifanyia haya na yale na yale na yale. Tumalizie huo mstari.
Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Asante. Ndio.
Akainua macho yake akaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Mstari wa 10.
Wa kwanza soma, anza kwanza, rudia vizuri, rudia vizuri. Asante.
Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti mbili. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao.
Twende taratibu, naona tusubiri hapo kidogo. Niseme kama hii ya leo. Wakati wanatoa matoleo, Yesu akasogea kwenye lile kapu. Mwambie jirani yako kapu. Mwambie kapu. Akawa pale kwenye lile kapu anaangalia. Matajiri wanakuja na vitambi vyao, wamama wanakuja na hela zao, wanafungua mikoba yao, wanatupa. Yesu anatazama moja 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 moja. Huyu mama mjane anatokea naye anapeleka senti zake mbili, anatia kwenye kikapu, akainama akasema hiyo ndio nilionayo hiyo, akaweka pale. Yesu anaangalia tu. Baada ya kuwa ibada hiyo wamerudi wamekaa, anasema Yesu akasema, katika sadaka watu waliotoa, huyu mama katoa zaidi. Na ni mjane, ni maskini, hana kitu. Kwa nini ametoa zaidi? Hakuna akiba yeyote aliyobakiza. Watu, yani mimi nishagundua, wewe ukisema huna hela, usije ukasema hatuna hela.
Wengine wanakingaga vifua. Unajua kanisa letu hatuna hela kabisa, hatuna hela. Utashangaa jamaa mmoja anajenga ghorofa mpaka juu. Wewe ulisema hawana nini? Hatuna hela. Hatuna hela kabisa. Yaani kanisani kwetu hatuna hela. Hakuna siku iliyowahi kutokea kanisani watu wakaishiwa hela. Ila watu wanakujaga na hela wanarudi nazo, maana hazina kazi za kufanya. Ikionekana kazi ya Mungu ya maana ikamgusa, utashangaa. Utaona mtu anachomoa nyekundu ta, anaweka. Anaweka nyekundu ta, anaondoka. Na usiseme zimeisha, tafuta kazi nyingine tena. Ikitokea kazi kamgusa, utaona ananyanyuka anaweka 100,000. Na ulisema hatuna hela kabisa. Yaani watu hapa wako tayari hata wanywe uji. Wanasema hatuna hela kabisa, kambi hili hatuna hela. Yaani hela zimeisha, hatuna hela kambi hili nini? Utashangaa. Watu wanajinyima na kunywa uji kama wadau, lakini mtu amezuia hela. Anasema hawa mna kitu hapa, siwezi kutoa hela yangu. Hapa sitoi. Mna wajanja mna hapa sitoi. Lakini utamshangaa anashuka pale chini, unamkuta ameagiza samaki wa 15,000 anamla. Na walisema hawana hela kabisa, lakini 15,000 samaki ametengenezwa vizuri sana, ndege imetengenezwa na kaugali, yuko pale ananyoka na kula. Ndio unamtokea sasa saa hii. Sasa rafiki yangu, yaani karibu bwana, yaani nimetumia hela sasa hivi kwenye M-Pesa hapa. Yaani hapa sasa hivi, yaani niko vizuri. Nimetumia sasa hivi. Kumbe hela alikuwa nayo tu ametulia hataki. Huyu mwanamke ana senti 2 ndio anatoa kanisani. Yesu akasema katika watu waliotoa huyu mwanamke ametoa zaidi. Yaani hapa kanisani ndiko kuliko na mashindano kutajirika hapa kufilisika. Hapa kanisani. Kanisani ndiko kuliko na mtihani, maana yeye Mungu mwenyewe alisema nijaribuni muone. Wapi tunapoweza kumjaribu Mungu ni kwenye kutoa. Yaani hapa ndio mashindano, nani ana mbio sana kushinda wengine ni kumtolea Mungu. Fanya lile linalompendeza Mungu, furahishe Mungu. Andika na wewe angalau umemtumikia Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu mwanamke mjane amekutana na matajiri na sadaka inatolewa. Yesu anasimama anaangalia. Leo mchungaji akisimama kama mimi kila siku ibada inaanza na kuja kusimama hapa kwenye kikapu. Sasa mchungaji baraka hatoki. Yanaangalia, lakini kumbe hata Yesu alipenda yeye. Mbona alisimama pale kwenye kikapu? Alitaka nini? Alitaka kuona wanavyotoa. Wanamgusaje Mungu wao? Anataka kujifunza aone hao watu wanakaaje. Huyu mwanamke mjane anatoaje? Anaongea jana katika kutoa, huyu mwanamke kawazidi wote. Niliwahi kwenda kanisa moja. Kama upande kama huu wanawekewa chombo, wanaweka pale, na hawa wanawekewa chombo, wanatoa, wanakimaliza kutoa zinahesabiwa. Hao wanaonekana wamezidiwa. Wakishaonekana kuzidiwa, wanauliza, jamani, mmezidiwa shilingi elfu kadhaa, tunasemaje? Hapana, tuweze kuzidiwa, tunaanza tena. Wanaanza upya, wanatoa. Nikasema nako ni kamtindo kazuri, kanawafaa. Lakini wengine wameokokea wapi? Waliposema kwamba unapotoa toa kwa siri. Yaani maana yake hata atoe 50 ni kwa siri, hata 100 atoe kwa siri. Maana